Kuongeza uzalishaji na mapato. Ubia huu pia unalenga katika kuhamasisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakati, matumizi bora ya teknolojia na mafunzo, na hivyo kupelekea mavuno mengi na mapato bora kwao na familia zao na jamii zinazowazunguka. Lakini pia uhakika wa kupata soko kutoka kwa mbia wetu ambaye ni Tanzania Breweries Limited. Tuwapigie makofi. Na hii waandishi wa habari nitaomba mkaiseme sana, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo vijana wetu wanayo na wakulima kwa ujumla wanayo ni ukosefu wa soko. Wenzetu wa TBL wamekuja na program ambayo ni nzuri na ni muhimu ya contract farming, na sisi tumeungana nao kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata pembejeo na kila hitaji lao ili waweze kuliridhisha soko lililoletwa kwetu na Tanzania Breweries. Tuwapigie tena makofi. Ili kuyafanikisha malengo haya, kila mmoja wetu hapo analo jukumu la kulitekeleza kutokana na uwezo na uzoefu alionao katika eneo lake. Jukumu la CRDB Bank Foundation katika ubia huu ni kuwajengea uwezo na kuwapa elimu ya fedha wakulima, kutoa ushauri elekezi na kutoa mitaji wezeshi ili kukuza biashara zao. Yote haya yanafanyika kupitia programu yetu ya Imbeju, na leo hii tukiwa tunasaini mkataba rasmi, ninapenda kuwajulisha kuwa tayari CRDB Bank Foundation imeshaanza kutekeleza baadhi ya mambo kutokana na makubaliano ya awali ambayo tulikuwa nayo na wenzetu wa Tanzania Breweries Limited. Timu yetu tayari ilishaanza kutoa mafunzo ya elimu ya fedha pamoja na kuwaunganisha wakulima na fursa za kibenki kupitia akaunti maalum ya Imbeju, ambapo wakulima zaidi ya 300 wameshafikiwa.
Socio-economic development in the country. TBL invests significantly in people, manufacturing, and the supply chain that supports approximately 1.7 billion T shillings of economic output directly and indirectly each year. To achieve this, TBL depends on high-quality agricultural crops to brew its beers. High-quality crops grown by Tanzanian farmers. TBL started a direct contract farming program in 2019 and has so far engaged with 4,500 farmers from the Dodoma, Arusha, and Manyara regions. This engagement has resulted in an output of over 15,000 tons of produce from these farmers. Through the Smart Agriculture Initiative, TBL is an active player in the agriculture value chain and directly empowers farmers of its main agriculture inputs, which are sorghum, barley, and grapes. By supporting these farmers to be skilled, connected, and financially empowered, TBL has helped them improve their productivity, their profitability, and the efficient use of natural resources such as soil and water. Asante. The MOU we are signing today is an extension of this support. The essence of any MOU lies in its ability to bring together diverse entities towards a common goal. TBL and CRDB Bank Foundation are committed to empowering farmers by offering capacity building programs, seed capital, insurance coverage, and supply of essential agricultural inputs such as fertilizers and agrochemicals, and support for cost-effective harvesting logistics. The goal is not only to boost barley production, but also equip farming communities with the necessary tools and knowledge for sustainable agricultural practices and financial management. This MOU indicates a comprehensive framework for collaboration, detailing roles and responsibilities and operational mechanisms to ensure the scheme's success. TBL and the CRDB Bank Foundation will work together to deliver on commitments, including the following: community development, sustainable agricultural practices by promoting smart agriculture and financially empowering farmers, and the program that encourages sustainable practices that protect the environment And reduced chemical inputs. Capacity building. This partnership facilitates the transfer of financial literacy knowledge and skills to local farmers, empowering them to make informed decisions and adapt to evolving agricultural practices and market demands. Increased yield incomes. Through timely access to agricultural inputs, smart technology utilization, and training, farmers can enhance productivity, leading to higher yields and improve incomes for their families. So, ladies and gentlemen, in closing, let me express my sincere gratitude to all the stakeholders who have played a part in bringing us to this moment. To our partners, thank you for your trust and commitment. To my colleagues, thank you for your dedication and your hard work.